벌써 2024년 2월 첫 주가 시작되었습니다.
Tayari wiki ya kwanza ya mwezi wa pili mwaka 2024 imekwisha kuanza.
믿음 생활은 하나님의 말씀을 따라가는 것이기 때문에 2024년도에 응답받을 주신 말씀을 우리는 날마다 기억해야 될 줄로 믿습니다.
Kwa sababu maisha ya kiimani ni kulifuata neno la Mungu, basi tunapaswa sisi kukumbuka neno la Mungu mwaka 2024 kwa ajili ya kupata majibu.
저와 여러분들이 2024년도에 받을 응답은 일심, 전심, 지속의 영적 상태가 되는 것입니다.
Majibu yangu na wewe kupata mwaka 2024 ni hali zetu za kiroho kuwa kwenye hali ya moyo mmoja, moyo wote na kudumu.
그래서 우리 교회가 정말 이 현장을 살리고 세계복음을 하려면요, 이 언약을 붙잡아야 돼요.
Kwa ili kanisa letu liweze kuponya shamba la Bwana na kufanya dunia, lazima likamate agano hili.
여러분, 초대교회가 어떻게 일심전심 지속의 상태가 되었습니까?
Jamani, kanisa la kwanza waliwezaje kuwa na hali ya moyo mmoja, moyo wote na kudumu?
다른 게 아닙니다.
Hawakutumia kitu kingine, hakikuwa kitu kingine.
오직 복음.
Injili pekee basi.
할렐루야. 우리는 오직 복음으로만 하나 될 수 있는 거예요.
Sisi tunaweza kuwa kitu kimoja kwa injili pekee basi.
그래서 이 복음이 내 것이 되어야 된다. 복음이 개인화되어야 된다라는 말씀을 하나님이 주셨습니다.
Kwa Mungu pia katupa neno lake kwamba hii injili inapaswa kuwa ya kwangu, inapaswa kuifanyia ubinafsishaji.
복음이 내 것이 되는 저와 여러분들이 되기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Na ubariki kwa jina la Bwana, mimi na wewe tu watu ambao injili hii itakuwa ya kwetu.
아멘. 내가 가지고 있어야 줄 수 있는 거죠.
Lazima mimi kwanza niwe nayo ndipo nitaweza kumpa mtu mwingine.
그러면은 어떻게 이게 복음이 내 것이 될 수 있느냐?
Kama ni hivyo basi, hii injili sasa inawezaje kuwa ya kwangu?
그래서 지금 우리는 이 복음 편지 이 메시지를 계속 듣고 있습니다.
Ndio sasa hivi tunaendelea kusikiliza barua za habari njema bila kukoma.
이 책의 내용이 뭐냐면요, 10가지 질문과 10가지 해답으로 구성이 되었습니다.
Yaliyomo hii kitabu ni nini? Maswali 10 na majibu 10 yameandaliwa.
어떤 질문입니까?
Maswali gani?
왜 인간은 행복이 없는가?
Kwa nini mwanadamu hana furaha?
이 답을 얻어야 되는 거죠.
Lazima apate jibu.
왜 인간이 하나님 만날 수 없는가?
Kwa nini mwanadamu hawezi kukutana na Mungu?
어떻게 하나님을 만나는가?
Anawezaje sasa mwanadamu huyo kukutana na Mungu?
왜 예수만이 우리에게 길이 되는가?
Kwa nini Yesu peke yake ndiye njia kwetu sisi?
왜 나는 확신이 없는가?
Kwa nini mimi hivi sina uhakika?
구원받은 나는 어떻게 변했는가?
Mimi ambaye nimepata wokovu nimebadilikaje?
그러면 지금부터 어떻게 시작해야 되는가?
Kuanzia sasa basi nianzaje?
하나님의 능력이 언제 나타나는가?
Uwezo wa Mungu hutokea au unatokea wakati gani?
기도는 영적인 과학이다.
Maombi ni sayansi ya kiroho.
왜 기도하면은 질병이 떠나가는가?
Kwa nini nikiomba tukiomba magonjwa yanaondoka yanatibika?
요 질문에 대한 답을 우리가 확실히 가지고 있다면은 저와 여러분들은 현장을 살리고 전 세계를 살리는데 쓰임받게 될 줄로 믿습니다.
Kama mimi na wewe tutakuwa na majibu ya hayo maswali, naamini tutakwenda kutumika shamba la Bwana na kuokoa ulimwengu mwishowe.
Bwana Yesu asifiwe. 왜 인간은 행복이 없습니까?
Jamani, kwa nini mwanadamu hana furaha?
하나님과 함께 살아야 될 인간이 하나님을 떠나버려서 그렇죠.
Mwanadamu aliyeumbwa akiwa pamoja na Mungu aliachana na Mungu, ndio maana.
그럼 왜 인간이 하나님 만날 수 없어요?
Sasa kwa nini huyu mwanadamu hawezi kukutana na Mungu?
하나님을 떠났다는 말은 그 영이 죽었다는 거예요.
Kuachana na Mungu maana yake roho yake imekufa.
여러분, 죽은 사람 꼼짝도 안 하잖아요.
Jamani, mtu aliyekufa si atembee hata kidogo, hatingishiki hata kidogo, si ndio?
움직일 수 없잖아요. 마찬가지로 하나님을 떠난 영혼, 죽은 영혼은 사실은 아무것도 할 수 없는 거예요.
Vivyo hivyo, roho ambaye imekufa, ambaye imeachana na Mungu, kiukweli haiwezi kufanya kitu chochote.
그럼 오늘 어떻게 하나님을 만날 수 있는가?
Leo basi sasa unawezaje kukutana na Mungu?
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. 아멘.
Amen.
이게 답이에요.
Hili ni jibu.
왜 예수님이 하나님 만나는 길이 되는지 이걸 알려면은요, 하나님이 누군지 알아야 되고 내가 누군지를 알아야 되는 거예요.
Ili niweze kufahamu kwa nini Yesu ni njia kukutana na Mungu, lazima kwanza nifahamu Mungu ni nani na mimi nifahamu mimi ni nani.
하나님은 영이십니다, 여러분.
Mungu ni roho jamani.
눈에 보이지 않지만은
Ingawa haonekaniki kwa macho,
지금 우리와 함께 하시고 우리는 그 하나님께 예배하고 하나님 주시는 말씀 받고 있죠, 지금.
sasa hivi yuko na sisi, tunamwabudu yeye na yeye anatupa neno lake, sivyo?
Bwana Yesu asifiwe. 저와 여러분들이 구원받은 하나님의 자녀요.
Jamani, mimi na wewe ni watoto wa Mungu waliopata wokovu.
하나님이 불러주시 아니하시면은 아무나 이게 올 수가 없어.
Mungu asipokuita mtu yeyote hawezi kuja mahali hapa.
사람 한번 인사합시다. 당신은 너무너무 귀한 하나님의 자녀입니다.
Jirani yako, ndugu, wewe ni wa thamani sana, mtoto wa Mungu wewe.
전능하신 하나님, 모든 세상을 창조하시고 우주를 창조하신 하나님이 우리 아버지라.
Mungu ambaye ni baba yetu ni muweza wa yote, aliyeumba vitu vyote yeye.
이거 하나님이 영이라, 영.
Alafu Mungu yeye ni roho.
그래서 우리 육신의 눈으로 볼 수가 없어요.
Ndio maana kwa macho yetu ya kimwili hatuwezi kumuona,
아무에게도 제한받지 않아요.
wala hazuiliki na kitu chochote.
뭐 사람 손에 제한받는 그건 하나님이 아니고 우상이요.
Kitu ambacho kinazuilika kwa mkono wa mtu si Mungu, ni sanamu.
그 속에 귀신이 들어가는 거예요.
Na ndani yake kuna mapepo.
귀신이 역사하는 거예요.
Mapepo yanaingia yanafanya kazi ndani ya yule mtu.
영이심으로 무소부재하신 거예요.
Kwa sababu yeye ni roho, yupo kila mahali.
무소불능.
Na yeye anajua vitu vyote.
그러므로 여호와라고 부르는 거예요.
Na ndio maana anaitwa Yehova.
여호와라는 말은 스스로 계신 자라는 거예요.
Yehova maana yake ni yuko ambaye yuko.
인간은 영적 존재이므로 영이신 하나님을 만나는 것이 바로 구원입니다.
Mwanadamu kwa sababu yeye ni kiumbe cha kiroho, kukutana na Mungu ambaye ni roho tunaita wokovu sasa.
그런데 우리는 육신을 가진 인간이라.
Lakini sisi wanadamu ambao tuna miili,
인간의 영은 우리 육신 속에 제한되어 있어요.
sisi roho zetu zina vizuizi ndani ya miili yetu sisi wanadamu.
그래서 이 영혼이 육신을 떠나는 걸 보고 죽음이라고 그래요.
Bado nasema roho ya mwanadamu ikiacha mwili ni mauti, hiyo imetokea kwa mwanadamu.
누가복음 16장 19절로 31절을 보면은 예수님이 말씀하셨죠.
Ukiangalia Luka 16, 19, 31, Yesu anazungumza maneno haya.
부자와 거지 나사로 이야기를 하고 있잖아요.
Anaelezea tajiri mmoja na ombaomba Lazaro.
그 둘 다 죽어가지고 지금 나사로는 천국에 가고 이 부자는 지옥으로 간 거예요.
Hawa wote wanakufa. Lazaro anakwenda mbinguni, tajiri anakwenda jehanamu.
이 말은 부자는 다 지옥 가고 가난한 사람은 천국 간다, 그 말이 아닙니다, 여러분.
Jamani, andiko hili na maana maneno hayo sio kwamba maskini wote wanakwenda mbinguni, matajiri wanakwenda jehanamu. Haiko hivyo.
이 세상 살 동안에 복음을 알고 하나님을 만난 사람은 영원한 하나님 나라에 가게 되는 거예요.
Wote ambao wameishi kwenye ulimwengu ambao walifahamu Injili kukutana na Mungu, wakifa wanakwenda mbinguni wote.
하나님 만나지 못한 사람은 소속이 마귀라. 우리 지옥 가는 거예요.
Wale ambao hawajakutana na Mungu, umiliki wao ni jehanamu, wanakwenda huko.
근데 한 번 죽으면은 거기서 이동을 할 수가 없는 거예요.
Lakini mwanadamu akifa mara moja hawezi kuhama upande mmoja kwenda sehemu nyingine.
Bwana asifiwe. 구원받을 수 있는 기회는 우리 육신이 죽기 전에 그때 가능한 거예요.
Nafasi ya sisi kupata wokovu inakuwepo tu kabla hatujafa sisi.
Bwana Yesu asifiwe. 원래 하나님이 아담과 하와를 흙으로 만드시고 그 코에 생기를 불어넣어 하나님의 형상대로 함께하는 존재로 이렇게 창조했잖아요.
Hapo mwanzo Mungu anaumba mwanadamu kwa sura na mfano yake, anampulizia pumzi ya uhai puani, anakuwa nafsi hai, anakuwa pamoja na yeye.
그런데 사단에게 속아서 죄를 짓고 이제 하나님을 떠나게 된 거예요.
Lakini akadanganywa na shetani, akatenda dhambi, akaachana na Mungu mwanadamu.
그래서 그의 후손인 모든 사람들은 가인과 아벨처럼 피제사가 필요한 거예요.
Ndio maana mara baada ya hapo vizazi vyote kama Kaini na Habili wakahitaji dhabihu ya damu.
피제사가 없으면 당장 저주받는 거예요.
Kama hakuna dhabihu ya damu, unapata laana mara moja.
예수님께서 우리를 위해서 피 흘려 죽으신 거예요.
Yesu alimwaga damu yake yeye mwenyewe kwa ajili yetu, akafufuka.
부활하신 거예요.
그 피의 언약을 붙잡고 오늘 우리가 하나님 앞에 와서 예배 드리는 거예요.
Kwa sababu leo kukamata hilo agano la damu, tuko mahali hapa tumekusanyika tunamwabudu Mungu jamani.
이게 엄청난 축복이라니까 이게.
Hii ni baraka kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. 저와 여러분들은 자, 그리스도가 필요한 그런 사람이다.
Kwa mimi na wewe ni watu ambao tunamhitaji Kristo.
그래서 자, 예수님이 하나님 만나는 길이 되는 거예요.
Ndio maana Yesu amekuwa njia ya kukutana na Mungu.
영이신 하나님이 인간을 구원하시려고 인간의 몸을 입고 이 땅에 오셨습니다.
Mungu ambaye ni roho, kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu aliuvaa mwili wa mtu akaja kwenye ulimwengu.
말씀이 육신이 되어 이렇게 기록하고 있죠.
Neno la Mungu nasema neno la Mungu likawa mwili.
그러므로 그분은 죄가 없고 그 영은 하나님이십니다.
Kwa hiyo mtu huyo hana dhambi na roho yake ni Mungu kabisa.
예수님은 자, 신성과 인성을 가지신 분이죠.
Yesu alikuwa na hali ya kibinadamu na ya kiuungu ndani yake wakati mmoja.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 이 말을 보면요, 그리스도 이 말은 메시아, 구원자라는 말이죠.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa andiko, maana yake wewe ni Masihi Kristo, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mungu maana yake.
하나님, Mwana wa Mungu 이 말은 사람의 몸으로 오셨다 이 말입니다.
Mwana wa Mungu maana yake nini? Amekuja kwa taswira au kwa sura ya mwanadamu.
하나님이 죄 없는 모습으로 이 땅에 오시기 위해서 처녀의 몸에 잉태돼 가지고 이 땅에 오신 거예요.
Mungu yeye kwa ajili ya kuja kwenye ulimwengu kama mtu ambaye hana dhambi alizaliwa kwa mwili wa bikira.
믿으시기 바랍니다.
Amenini jamani jambo hilo?
Bwana Yesu asifiwe. 이 예수 그리스도를 믿고 영접하는 것이 하나님을 만나는 길입니다.
Kumbuka Yesu Kristo ndio njia ya kukutana na Mungu.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. 볼지어다 내가 문 밖에서 문을 두드리노니 누구든지 내 음성을 듣고 마문을 열면은 내가 들어 너로 더불어 먹고 너는 나로 더불어 먹으리라.
Tazama nasimama nje nabisha mlango, yote atakayefunga mlango wake nitaingia kwake, nitakula pamoja na yeye, yeye pamoja na mimi.
예수 그리스도를 영접할 때 성령이 우리의 영 가운데 임하게 되는 것입니다.
Tunapompokea Yesu Kristo, Roho Mtakatifu huja ndani ya roho zetu.
그래서 바울은 고린도전서 3장 16절에 너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 거하는 거 알지 못하느냐.
Ndio maana Paulo anasema hamjui kuwa mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, Wakorintho wa kwanza 3:16.
Bwana Yesu asifiwe. 이거 구원받은 자예요.
Huyu ndiye aliyepata wokovu, mtu aina hiyo.
옆에 사람하고 인사해 봅시다.
Msalimie jirani yako.
Hamjui wewe roho ya Mungu yuko ndani yako.
Haujui ya kuwa wewe Roho Mungu yuko ndani yako?
이게 바로 구원입니다.
Huu ndio wokovu wenyewe.
이때 사단의 권세가 완전히 떠나가게 되는 거예요.
Wakati huu mamlaka ya shetani huondoka kabisa,
그리고 우리와 함께 하나님의 성령은 우리를 세밀하게 인도해 주시는 거예요.
na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu anatuongoza sisi kwa usahihi kabisa.
얼마나 감사한지 몰라요.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kukubwa namna gani.
저도 이 옛날 과거가 좀 있는 사람이거든요.
Hata mimi ni mtu ambaye na mambo yangu ya nyuma ya zamani.
과거 없는 사람 없죠.
Si hakuna mtu ambaye hana historia yake ya nyuma hapa hata mmoja.
좋은 일도 많이 있었지만은 좀 기억하기 싫은 그런 과거가 많이 있는 사람이라.
Mimi ni mtu ambaye ingawa nina mazuri mengi ya nyuma, lakini ni mtu ambaye na ya nyuma ambayo sipendi kuyakumbuka mambo yangu ya nyuma mengine.
근데 하나님의 성령께서 어느 날 깨닫게 해주시는데 그런 과거가 없었다면 내가 어떻게 이 그리스도를 만날 수 있었을까?
Lakini Mungu mwenyewe kwa Roho Mtakatifu akaniambia siku moja, kama hayo mambo yako ya nyuma yasingekuwepo, ungemgunduaje Kristo, ungemhitajije Kristo wewe?
하나님이 허락하여 주셨구나.
Kumbe Mungu ameyaruhusu haya.
감사하더라니까.
Jambo la kumshukuru Mungu likawa.
이 답이 안 나오면 나는 평생 동안 괴로웠을 거예요.
Wakati sikupata majibu haya, nadhani ningeishi kwa kukereketwa maisha yangu yote.
아마 자살할지도 몰라.
Nadhani siku moja ningejiua mimi.
예수님을 자, 진심으로 오늘 우리 마음속에 영접하는 기도를 같이 합시다.
Tuombe maombi ya kumpokea Yesu kwa dhati ndani ya mioyo yetu.
아멘.
Amen.
Mungu wa upendo, mimi ni mwenye dhambi.
Mungu wa upendo, mimi ni mwenye dhambi.
Namwamini Yesu ndiye Kristo, ametatua matatizo yangu yote
Namwamini Yesu ndiye Kristo, ametatua matatizo yangu yote.
kupitia kufa msalabani na kufufuka.
Kupitia kufa msalabani na kufufuka.
Sasa hivi ninafungua mlango wa moyo wangu.
Sasa hivi ninafungua mlango wa moyo wangu.
Karibu ndani yangu,
Karibu ndani yangu,
uwe Bwana wangu,
uwe Bwana wangu,
uniongoze milele na milele.
uniongoze milele na milele.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen. Hongerani sana. Tusalimiane, wewe umekuwa mtoto wa Mungu.
Wewe umekuwa mtoto wa Mungu
Yesu yuko wapi?
moyoni.
Bwana asifiwe. 그러면은 자, 하나님이 나와 함께 하시는 증거가 이제 나타나기 시작합니다.
Sasa basi shuhuda kwamba Mungu yuko pamoja na mimi zitaanza kutokea.
Bwana Yesu asifiwe. 놀랍다니까.
Ni jambo la kushangaza hili sana.
저는 예수님을 좀 늦게 믿었어요.
Mimi nilimwamini Yesu kwa kuchelewa kidogo.
내 기억으로는 24살 때인가 제가 예수님 영접했다.
Kwa kumbukumbu zangu, wakati wa miaka 24 hivi nilimwamini Yesu nadhani.
근데 내 마음속에 오신 예수님은 한 번도 나를 떠나지 아니하시고 내가 어려움 가운데 슬픔 가운데 여러 가지 고난 가운데 있을 때도 떠나지 아니하시고 나를 붙드시고 인도해 주셨더라고.
Lakini nimegundua huyu Yesu ambaye aliingia ndani yangu hajawahi kuniacha hata mara moja. Amenikamata wakati wa magumu, wakati wa huzuni, katika nyakati zote amekuwa nami akiniongoza.
얼마나 이 하나님 은혜가 감사한지 몰라.
Ni neema kubwa ya Mungu namna gani ya kumshukuru yeye hii.
그래서 나는 하나님이 보내시면 어디든지 가겠습니다.
Ndio maana mimi nimeamua ndani mwangu popote ambapo Mungu atanituma niende nitakwenda.
그래서 한국에서 선교사로 멀리 온 거예요.
Ndio maana kule Korea Kusini kama missionary nikaja huku mbali.
여러분들을 만나게 되고 얼마나 감사한지 몰라.
Nimekuja kukutana ninyi huku, ni jambo la kumshukuru Mungu kukubwa namna gani jamani.
이 뒤를 돌아보면은 하나님이 완벽하게 함께 하신 거 있죠.
Nikiangalia mambo ya nyuma yote yaliyopita, Mungu ameniongoza kwa ukamilifu kabisa.
그리고 나를 인도해 주시고 또 앞으로 나를 인도해 주실 게 너무너무 확신이 오는 거야.
Ameniongoza. Na pia napata uhakika mkubwa sana hata huko mbele Mungu ataniongoza yeye mwenyewe.
이게 안 됐을 때는 좀 불안하고 그러더라고.
Wakati nilipokuwa sina uhakika huu nilikuwa na wasiwasi sana.
불안하면 모든 문제 옵니다.
Jamani, ukiwa na wasiwasi matatizo yote yanakujia wakati ule.
원해서 이 불안도 없어지고 말이요.
Hata wasiwasi wangu kanitoka.
성령이 내 속에 거하면 그때부터 나를 인도하셔서 날마다 성화의 길로 나를 인도해 주시죠.
Mara Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu ataniongoza kuanzia wakati ule, na kila siku ataniongoza katika njia ya utakaso.
하나님의 말씀 성경을 올바르게 받을 때에 성령의 인도를 받게 됩니다.
Unapopokea Biblia kwa usahihi unapata uongozi wa Roho Mtakatifu.
성경이 너무 중요한 거예요.
Biblia ni ya muhimu sana jamani.
하나님의 말씀은 살아있는 말씀이에요.
Neno la Mungu jamani li hai.
할렐루야. 이 하나님의 말씀이 우리의 심령과 골수를 찔러 쪼개고 우리의 모든 것을 치유할 수 있는 말씀이요.
Neno la Mungu linaweza kugusa mafuta ndani na mioyo yetu na kutuponya kila sehemu ya miili yetu.
하나님이 말씀으로 세상을 창조하고 말씀으로 모든 걸 창조했다니까.
Mungu aliumba ulimwengu wote kwa neno lake, vyote kwa neno lake.
그 렘넌트들이 지금 성경 말씀 이거 암송하기 위해서 일주일 동안 계속해서 묵상하잖아.
Sasa Remnant wetu wanakuwa na muda wa kutafakari wiki nzima ili leo waje wakariri mistari hapa, si ndio?
엄청난 거라니까.
Hicho ni kitu kikubwa sana kwao.
우리가 말씀을 받을 때에 우리의 영이 살게 되죠.
Roho zetu zinapona, zinakuwa hai tunapolipokea neno la Mungu.
하나님의 음성은 우리 육신의 귀로 듣는 게 아닙니다.
Jamani, sauti ya Mungu hatuisikii tu kwa masikio yetu hivyo.
하나님의 음성이 막 귀로 들린다. 그 사람 병원에 가봐야 돼.
Kama wewe unasikia sauti ya Mungu kwa masikio yako hayo, nenda hospitali mara moja.
하나님의 말씀을 들을 때에 이게 깨달아지면서 내 마음에 이렇게 다 깨달아진단 말이야.
Tunaposikia neno la Mungu ndani ya mioyo yetu tunagundua.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님의 말씀을 마음에 새겨야 되는 거예요.
Lazima tulihifadhi neno la Mungu ndani ya mioyo yetu.
이게 새겨지면 엄청난 역사 일어난다니까.
Neno la Mungu likihifadhika na kuwekwa ndani ya mioyo yetu, kazi kubwa sana za Mungu zinatokea.
하나님께서 성경 66권을 통해서 우리에게 모든 것을 다 지금 주신 거예요.
Mungu ametupa vitu vyote kupitia Biblia na vile vitabu 66.
조심해야 돼요, 요새. 이상한 사람 많아.
Siku hizi kwenye ulimwengu lazima uwe makini, kuna watu wengi wa ajabu.
저 케냐의 어떤 목사 한 명이 뭐 이상한 음성을 들어가지고 말이에요.
Kuna mchungaji mmoja kule Kenya wa ajabu alisikia sio sauti gani?
금식을 해야 하나님 만난다고 해요.
Akasema eti lazima ufunge ndipo utakutana na Mungu.
계속 안 먹으면 어떻게 됩니까?
Usipoendelea kula nini kinatokea?
죽어.
Unakufa.
그러면 하나님 만난다는 거야.
Anakuambia ufunge mpaka ufe ndipo utakutana na Mungu.
그래가지고요, 죽은 사람 400 몇 명인가 지금 땅에서 파냈어요.
Watu ambao wamekufa kupitia hilo tukio zaidi ya 400 wamefukuliwa ardhini.
뭐 애들도 있고 그렇다니까.
Hata watoto wadogo nasikia wapo.
그 사람 자살했어요.
Yule mtu nasikia amejiua, sio?
무슨 세상인데, 여러분.
Ni ulimwengu wa ajabu huo.
탄자니아 또 누가 저 목사님이 또 예수님 언제 온다 그래가지고 말이야.
Hata Tanzania kuna mtu mmoja alisema Yesu anarudi, anakuja.
애들 학교도 안 보내고.
Akamwambia watoto msiende shule.
예수님 온다고 또 흰옷 입고 말이야.
Mwingine akamwambia Yesu anakuja, wavae mavazi meupe.
그 목사님 잡혀가서 자살했어요.
Chapeka.
잡혀갔잖아, 그 사람.
Amekamatwa yule mchungaji.
예수님이 안 왔네?
Yesu hajaja mbona?
그 귀로 뭐 들리는 사람이 있거든.
Kuna watu ambao wanasikia sauti fulani ya Mungu kwa masikio yao haya ya kawaida.
혹시 손 한번 나는 뭐 귀로 뭐 들린다 해서 그거 빨리 병원에 가봐야 돼.
Kama kuna mtu hapa anasikia sauti fulani kwa masikio yake ya kawaida, yupo hapa, nenda hospitali.
할렐루야. 우리 교회는 지금 이제 말씀을 잘 들어.
Sasa kanisa letu watu wanasikia neno la Mungu vizuri sana.
이렇게 말씀 잘 듣는 이 교회가 없다니까 지금.
Hakuna kanisa ambalo watu wanakaa kwa makini huwa wanasikia neno la Mungu namna hiyo.
하나님 크게 역사하실 줄로 믿습니다.
Naamini Mungu atafanya kazi kwa ukubwa sana kwako.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 죄를 해결할 때에 이제 성령의 인도를 받게 되는 거예요.
Na pia unapopata suluhisho la dhambi unapata uongozi wa Roho Mtakatifu.
하나님께 딱 시간을 정해놓고 우리가 간절히 끝까지 기도하면 하나님 응답하십니다.
Mbele za Mungu kwa moyo wa dhati, unapopanga muda na kitu cha kuombea, ukiomba mpaka mwisho, uweza unatokea.
우리 문제 만날 때 있잖아요.
Kuna wakati unakutana na matatizo, eh?
갈등 올 때 있잖아요.
Kuna wakati unakutana na migogoro fulani.
위기 만날 때 있잖아요.
Kuna wakati unakutana na hatari fulani.
딱 시간을 정해놓고
Amueni, unaamua muda fulani.
끝까지 기도해야 돼.
Alafu uombe mpaka mwisho, mpaka dakika ya mwisho.
내일 응답 올 건데 오늘 안 해버리면 이제 못 받는 거야.
Kama kesho majibu yanakuja, alafu leo unaacha kuomba, nini kitatokea?
그런 사람이 많다니까.
Watu wanaiona ni wengi sana.
저 미스터 바나바 딱 끝까지 한번 기도하시기 바랍니다.
Na kuomba kijana wa Mr. Barnaba, endelea kuomba Mungu mpaka dakika ya mwisho.
그래서 이야기 들어보니까 어려움을 많이 당했더라고.
Nimesikia habari zako, kutana magumu sana kwenye maisha yako.
지금부터 이 복음으로 새롭게 시작하는 거예요.
Sasa hivi anza upya kwa injili, inatosha.
이제 바라카 시자가 딱 마음을 담고 지금 도우고 있더라니까요.
Baraka Sija amemweka ndani ya moyo wake, anamsaidia.
우리를 놓친 이 사단은 귀신을 통해서 방해하는 거예요. 방해.
Shetani aliyopoteza hutusumbua kwa kutumia mapepo ili tusisikie neno la Mungu,
이 말씀 듣지 못하도록. 이 흐름 속에 들어오지 못하도록.
ili tusiingie ndani ya mkondo.
사단이 24 잠도 안 자고 역사하고 있다니까.
Shetani anafanya kazi masaa 24 bila kulala usingizi.
무시로 성령 안에서 기도해라.
Ombeni ndani ya Roho Mtakatifu kila saa, wakati wote.
무시기도.
Maombi ya kila saa ni maombi ya hodari sana makubwa haya.
무시무시한 기도예요, 이게. 아멘. 성령의 충만을 받으면은 권능이 생기고.
Ukipokea ujazo wa Roho Mtakatifu unapata nguvu.
아, 진짜 능력이 생긴다니까, 이게.
Kweli nakwambia uwezo unatokea.
오직 성령이 너희에게 임하시 너희가 권능을 받고.
Roho Mtakatifu pekee akiwa juu yenu nanyi mtapokea nguvu.
그 다섯 가지 힘이 나온다니까, 이게.
Nguvu aina tano zitatokea. Tosha.
믿으면 돼.
Ukiamini tu basi inatosha.
하나님 준다 그러는데
Mungu amesema atakupa.
아멘 하고 받으면 되는 거예요.
Sema amina, pokea basi.
뭐 생각을 많이 하는 거야. 그게 될까? 뭐, 아닌데, 내 생각이 아닌데, 이렇게 한다니까, 이게.
Shida ni kwamba unawaza mawazo mengi, mbona kama haitatokea, mbona kama sio hivyo. Ndio maana
나이가 들수록 더 성령 충만을 받아야 돼요.
kadiri umri unavyokuendea, pata ujazo wa Roho Mtakatifu zaidi, utapata nguvu mpya.
새 힘이 나온다니까, 이게. 그래서 우리가 우리 자신을 이길 수 있는 이 힘이 있어야 되는 거예요.
Lazima tuwe na nguvu kwanza za kushinda binafsi zetu.
나의 것, 나의 성공, 이것 때문에 응답을 못 받거든.
Kwa sababu ya mimi, kitu changu na mafanikio yangu, nashindwa kupata majibu.
하나님 응답 줄 수가 없어.
Mungu hawezi kukupa majibu.
오직 성령.
Roho Mtakatifu pekee.
이 능력을 받아야 된단 말이에요.
Tunahitaji kupata sisi uwezo na nguvu hizo.
사람들이 이게 없어서 다 망하고 있다니까.
Watu wote wanaangamia kwa kutokuwa na kitu hicho.
그래야 세상을 이길 수 있는 힘.
Kwa namna hiyo unaweza kushinda ulimwengu.
세상이 얼마나 여러분 그 유혹을 많이 합니까?
Jamani, ulimwengu huu una madanganyifu mengi namna gani?
근데 그 안에 사실 아무것도 없어.
Lakini ukiangalia ndani ya hayo hamna chochote, hamna kitu mwishowe.
우바틸리야, 우바틸리.
Ni ubatili tu, ni bure.
불에야. 근데 막 보기에는 굉장히 좋게 보이거든.
Ukiangalia kwa nje ni vitu vinaonekana kwa uzuri sana vya ulimwengu.
예를 들어서 유명한 가수들 있잖아요.
Kwa mfano, waimbaji maarufu wakubwa
노래하고 막 달란트가 대단하죠.
wanaimba na wana vipaji vikubwa, si ndio?
춤추고 막 대단합니다.
Wanacheza, ni watu hodari sana, si ndio?
그 사람들 밤에 엄청 시달리고 있어요.
Hawa watu nyakati za usiku wanatangatanga sana.
여러분 마이클 잭슨 알죠?
Mnamfahamu ninyi Michael Jackson?
대단한 가수요.
Alikuwa mwimbaji hodari sana.
그래서 사실 그 사람이 너무너무 시달리고 약을 많이 먹어가지고 죽은 거예요.
Lakini kiukweli alikuwa anatangatanga, akatumia dawa, akafa kwa sababu ya kutumia madawa.
그런 사람이 세상에 늘 꽉 차 있어요.
Watu aina hiyo wamejaa kwenye ulimwengu.
이 세상을 잘 모르니까 그걸 따라간단 말이에요.
Kwa sababu ya kutoufahamu ulimwengu, watu wanafuata vitu vya ulimwengu.
위험한 거예요.
Ni hatari sana.
우리는 세상에 빛이고 세상을 치유하는 소금이 돼야 돼요.
Sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni chumvi ya kuponya ulimwengu.
할렐루야. 그 컨셉에 맞게 우리는 세상에 살아야 되기 때문에 또 이게 준비를 하고.
Tunapaswa sisi kuishi kwa ulimwengu kwa concept ya namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. 아니, 정상적인 남자와 여자가 결혼해가지고요. 결혼해가지고 이제 같이 잠을 자잖아.
Mwanaume na mwanamke kwa hali ya kawaida wakifunga ndoa, wakipata usingizi tu,
그러면은 자동으로 아기가 생기는 거야.
automatically mtoto anatokea.
아기 생기기 위해서 뭐 tuition하고 일 안 합니다.
Jamani, ili kupata mtoto watu hawafanyiwi tuition.
내가 지금 생명을 가졌다.
Mimi na uzima.
생명을 안 가진 사람이 보여?
Kama kuna mtu ambaye hana uzima, nitamuona waziwazi kwamba yule hana uzima.
하나님이 그 사람을 내게 붙여주시는 거예요.
Mungu ataniunganisha na yule mtu kwangu mimi.
전도가 되어진다니까요.
Uinjilisti utatendeka wenyewe.
하나님의 살아계신 결과들이 많이 나타납니다.
Matokeo kwamba Mungu yu hai mengi yatatokea.
할렐루야. 난 여러분들을 보면서 역시 하나님은 살아계시구나.
Mimi ninapotazama ninyi na hakiki kweli Mungu yu hai.
어떻게 이 사람들이 여기 와가지고 내 메시지를 듣고 있지?
Inawezekanaje watu kama hawa wanakaa wanasikiliza message yangu mimi nahubiri?
Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu ila njia ya mimi. 여러분 이해되시죠?
Mnaweza kuelewa maneno haya?
하나님 자녀이기 때문에, 생명이 있기 때문에 불신자들은 잘 이해를 못해요.
Kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Kwa sababu una uzima, ndio maana. Wasioamini hawawezi kuelewa maneno haya.
성령이 함께 하시기 때문에
Roho Mtakatifu akiwa pamoja na wewe, nikiamini naweza kuelewa.
이게 믿어지는 거예요. 이게 이해가 되는 거예요. 할렐루야. 이번 한 주간도 구원의 축복을 확인하고 누리는 저와 여러분들이 되기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Kwa jina la Bwana, wiki nzima muhakiki na kufurahia baraka za wokovu.